Ni mwezi 27 kwa mujibu wa kalenda yetu, na ndiyo tunafunga darasa yetu kama utaratibu tulivyopokea kutoka kwa waliotulea na kutufundisha katika kila mwaka. Jana tuliona habari za kisa kifupi cha Ibrahim alipowaambia watu wake, muabuduni Mwenyezi Mungu na mcheni. Kufanya hivyo ndiyo kheri kwenu ikiwa mnajua, yani mkiwa nyinyi ni wasomi. Tumeona jana eh? Haya, tunatokea hapo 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 ili tupate mtiririko mzuri. Kuna mtu ameniuliza na nisije nikasahau, muabuduni Mwenyezi Mungu na mcheni, nini tofauti ya kumwabudu na kumcha? Na ikawa ameuliza kisomi kisomi kwa sababu amesema kwa sababu kuna wau, na wau siku zote ni ya tabayun, haiji wa isipokuwa kile cha mwanzo sio cha pili na cha pili sio cha mwanzo. Wa ya tabayuni na tamayuzi eh? Wa ni ile na au ile end. Amekuja Omari na Omari, basi hao Omari wawili, hata kama jina ni moja eh? Amekuja Omari na Omari au ni Omari wawili. Kila inapokuja na, ujue cha kwanza si cha pili na cha pili si cha kwanza, na hata kama viko 100, amekuja fulani na fulani na fulani na fulani, au fulani wote sio fulani mmoja, ndio eh? Sasa nini tofauti ya ibada na takwa? Swali kidogo eh? Wa ubudu llaha wattaquhu, muabuduni Mwenyezi Mungu. Na nadhani jana tulieleza kidogo, sema hakuwa makini sana, lakini kwa sababu kauliza tena, basi inawezekana watu wengi pia hawakuwa makini. Ibada ni kila kitu anachokipenda Mwenyezi Mungu ndo ibada. Ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, ndo ibada. Sawa. Na taqwa ni wiqayatun baina al-abdi wa adhabi rabbih, ndo taqwa. Ibada ni kila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakiridhia, kifanyeni hicho. Tumeelewana? Na takwa ni zile juhudi zako unazozifanya kukuweka mbali na adhabu ya Mungu, zile zinaitwa takwa. Mswali Mtume Muhammad. Swali kiufupi, jawabu lake ni ibada ni yale mambo unayoyafanya ambayo Mungu anayapenda na yanamridhi, anayaridhia, yale yanaitwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Na taqwa ni ja'alu wiqaya baina al-abdi wa rabbih, ni kuweka kinga kati ya mja na adhabu ya Mungu. Mwenyezi Mungu ana adhabu moto, sijui nini sijui nini sijui nini, mikwaju, kuadhiriwa, Zote zile ni adhabu za Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Sasa yale unayoyafanya yakakuepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu, yale ndio yanaitwa takwa. Ndio maana mche Mungu, mche Mwenyezi Mungu, yani fanya fanya Mungu asikuadhibu. Tumeelewana? Haya, hiyo kiufupi. Ukienda mbali zaidi tena utaona wengine wanasema ibada ni amalu alqalbi, ni zile kazi au matendo ya moyo, kuanzia itikadi na sawa sawa. Na takwa ni yale matendo ya mwili. Wengine wanasema hivyo. Wengine watu wa tasawuf wakaizungumzia takwa wakasema maneno mengi, lakini chukua haya, wakasema ni vitu vinne. Kwanza, alkhawfu min aljalil, kumuogopa Mungu. Sio kumuogopa ule uogopaji tu, kuogopa kama unavyoogopa mbu, ni kumuogopa Mwenyezi Mungu kuliko unachokiogopa, unavyoogopa chochote. Imeeleweka? Ndio hiyo hofu yenyewe ni hiyo. Kwa mfano, mtu, kwa nini unaenda kazini? Kwa nini unatoka nyumbani Shabani ukaja pale ukaweka dawa zako, matunda yako, ukauza kanzu zako, misuli? Kwa nini? Kuna kitu unakiogopa, ndio maana unajikinga pale kwa kufanya vile. Nacho unaogopa hali ngumu ya maisha, njaa njaa hivi na mfano wake. Huo ni woga. Kila anayekwenda katika shughuli zake asubuhi anaogopa kitu, sawa? Anaogopa hali ngumu. Ah, bwana nitaishi vipi bwana, sina kazi, sina. Anaogopa kutokuwa na kazi kwa sababu kutampelekea katika ugumu wa nini? Wa maisha. Sasa wakati uko kazini sasa ukasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kingine kinakuja kinakutisha hicho. Unatakiwa uondoke pale kazini pale, umkimbilie huyo anayekuita ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani hofu ya Mungu ishinde hofu ya njaa. Ndo takwa hiyo sasa. Unapokea change, ushauza au mtu anakulipa au anakwambia nisubiri bwana, nakuja sasa hivi na bilioni 1 yako, na wakati huo huku swala inakimiwa. Unakwenda wapi? Utasubiri bilioni 1 iliyokuwa njiani au utakimbilia kule? Kukimbilia kwenye swala ndio takwa. Na sijui kama wacha Mungu wao wapo mpaka sasa. Watu wenye takwa hiyo sidhani kama wapo watu wenye takwa hiyo. Bosi anakwambia malizia ili faili hapa, na lingoja jaza hapa hapa hapa, alafu utaniletea. Sawa bwana Shabani, nipo ofisini. Bosi anakwambia hivyo, huku bosi mwingine anakuita Allahu akbar, Allahu akbar. Utakwenda wapi? Utamwambia bosi bana, faili lako hili kidogo wacha nikaswali, au utamwambia Mungu endelea na adhana yako, mimi nadili na bosi? Sijui kama wacha Mungu wao wapo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila. Man khafa, mwenye kuogopa Muhammad. Kwa hiyo amesema takwa ni kumuogopa Mwenyezi Mungu kuliko unachomuogopa mtu yoyote. Leo kuna watu wanakula rushwa kwa kuogopa njaa. Leo kuna watu wanauza utu wao kwa kuogopa njaa.
Kuna watu leo wanadharau na kuitupa dini yao kwa kuogopa njaa, wanapoteza ibada zao kwa kuogopa njaa. Allahu akbar. Kuna watu mashoga, shoga kabisa, shoga, mtoto wa kiume shoga. Nini? Ameambiwa tu ukinipa nakupa kazi, natingisa kichwa kwa tuseme seme mbaya kabisa. Mtihani huko mjini umeingia nini? Kwa sababu apangwe kucheza mechi au jishike, kuwa na takwa, acha mambo hayo. Man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzil. Kwa hiyo bwana mmoja kaniuliza hivyo, nimeona tujibu kiufupi. Kwa hiyo takwa ni hiyo, wengine wakaongeza mambo mengine matatu, wal amalu bitanzili, na kuishi kwa mujibu wa mafundisho kutoka kwa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal qanaatu bil qalili, na kutosheka na halali yako ingalau ni chache. Mtu anakupa simu hii, nenda hii simu kaniuzie 900,000, ukiuza 900,000, 880,000 niletee, 20 yako. Kati 880,000 na 20 kubwa ni ipi? 820,000. Sasa hiyo 20 ndio yako wewe, 880 niletee mimi mwenye simu yangu. Watu wanageuza ile 20,000 ndo anampelekea mwenye simu, 180,000 anachukua yeye, pamoja na maneno mengi. Najua bwana pale nilipotoka tu kibaka, sijui kafanyaje, unasikia sana ayeyeye. Unajua ukiwa muongo lazima utumie nguvu kubwa ya kuongopa, unatumia nguvu kubwa mpaka mwenyewe anaridhika. Unachukua 880,000, 20 unamwachia yeye. Ukifika pembeni unamwambia mwezi wa ataniweza wapi mjini shule, nimemsomesha nimemsomesha kaelewa. Huna takwa, huna walqanaatu bilqalili, lazima ukinai na kidogo chako, ili mradi ni cha halali tu. Na cha mwisho walistidadu liyaumi rahili, na kujiandaa na safari ya mwisho, kujiandaa na kifo. Kujiandaa na kifo haina maana kama wanavyofanya watu wengi, japokuwa haikatazwi, lakini utaona mtu ameshajiwekea kabisa maji yake ya kumuoshea. Kama kapata bakti kenda Maka mara mbili mara tatu, anakuja na Zamzam. Zamzamu hii ndo nikifa mnioshee, na ile nguo yangu nilofanyia umra au hija ndo mnikafinie, na kaburi langu nataka mkalichimbe mwenye mkuu kule pembeni pembeni hivi, na fulani aniswalie. Sio maandalizi hayo, maandalizi ya kutanguliza amali kama siku zote tunavyosema, ndio istidadu liyaumi arrahil. Mwenyezi Mungu ajalie katika hapo. Wa Ibrahima idh qala liqaumihi ibudullaha wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Innama ta'buduna min duni llahi awthanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min duni llahi la yamlikuna lakum rizqa. Hapa pia kidogo tujazie, leo tunafunga darasa. Anakwambia hao mnao, Ibrahimu anawaambia watu wake, hakika hao mnaoabudu kinyume na Mola, hao hawamiliki kukupeni nyie riziki. Fabtaghu indallahi rizqa, tafuteni na takeni kutoka kwa Mwenyezi Mungu riziki. Tauhidi kwamba chochote kisichokuwa Mungu hakina uwezo wa kukupa wewe riziki. Chochote, si mtu, si sanamu, si kazi, si hata kazi haikupi riziki. Kazi ni sababu tu. Ndio yale maneno tulisema tulipokea kwa Sheikh Muhammad Ayubu, kazi mbali, riziki mbali. Kazi mbali, yani ni kitu kingine, na riziki ni kitu kingine. Lazima mjue hivyo wenzangu. Kazi ni sababu tu. Kuna watu tele hawana kazi na wana riziki.
Na kuna wenye kazi wengi lakini riziki hawana. Simshawaona? Anakwenda kazini lakini ana miaka 8 hajalipwa mshahara hata siku moja. Na kazi anayo, riziki anapata kwa mizinga. Washikaji zake huko ana bomu bomu wanampa,
Sallu ala nabi.
au watoto wake wanampa, au lakini kazi anayo na anamdai bosi wake huu mwaka wa 8 hajamlipa hata siku moja. Subiri, mambo yatakuwa mazuri ndugu yangu, subiri. Mimi mwenyewe sipati, lakini kazi anayo. Nani hapa hajawahi kupatana na scenario hiyo kwamba kafanya kazi miezi 3 hajawahi kupewa riziki? Simple. Kwa hiyo kazi kitu kingine na riziki kitu kingine. Unaweza kuwa una kazi nzuri haina riziki, na unakuwa una kazi kabisa huna na riziki unayo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Wa rabbuka Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Mwenyezi Mungu ndo anaikundua riziki kwa amtakaye na ndo anamfinyia amtakaye. Na mwingine hampi kabisa, anampa kiduchu, kesho anakaa mpaka mtondogo kidogo, mpaka msigombane huko. Ndio sasa hapa nikae kidogo. Ugomvi uliokuwepo leo kuanzia duniani, Marekani huko mpaka Irani, China, mpaka huku kwetu, ugomvi riziki. Nakaa kidogo. Hata ukiona watu wanaandamana, wanachoma vituo vya mwendo kasi, wanachoma riziki. Niambie ni sababu nyingine nini? Sababu nyingine nini ya kuchoma vituo vya mwendo kasi? Sababu nyingine nini? Ipo. Hata ukiona maimamu wanagombana, Mursalina na Jafari, sababu riziki tu.
Sallu ala nabi.
Unaona? Ndio ule mfano niliotoa juzi. Hata wanaocheza mipira wale wanajua. Ukimuona goalkeeper ana troti, ujue anayetoka kipa, atoki wingi. Ukiona kocha kamuinua goalkeeper na warm up, ujue anayetoka kipa. Wingi anatoa wasiwasi. Wingi mpaka troti wingi mwenzie, so oho. Sasa hapo ndo kila mmoja anakuwa na babu yake wa kumpiga misumari mwenzie. La, wabtaghu inda Allahi rizq. Wabtaghu inda Allahi, nyote nyinyi mliokuwepo hapa na wasiokuwepo hapa, kila mmoja Mungu amemleta duniani na full package yake ya riziki kwa kiasi alichomkadiria. Hafi mtu ila baada ya kukamilisha riziki yake. Tushasema sana. Ikiisha riziki unakufa tu. Na inaweza kuisha riziki kabla ya umri. Mnaweza kujua hiyo? Lakini haiwezekani kuisha umri kabla ya riziki. Haiwezekani. Riziki inaweza kuwa imekwisha lakini umri ukawepo bado. Mtu amefukiwa na kifusi siku 20 kabla ya kufa, yuko hai hajakula hata siku moja. Hapa kimeanza kuisha nini? Riziki. Atolewi kule kwa sababu akija atakula na juu hana, kwa anaweka kule kule tu. Kama simu anayo haijakwisha chaji, jamaa nakufa huku. Watu wanaambia subiri, ndio tunatafuta winchi ya kubomoa. Mnabomoa, mnabomoa, siku mkifika mnamkuta kisha kufa. Huyu alianza kumalizwa riziki yake kabla ya kifo chake. Lakini haitokei kwamba umri umekwisha, riziki ipo, atakula nani?
Sallu ala nabi.
Wejiweke akiba tu. Wejiweke kula kabisa. Maluka ma akaltahu wa afnaita, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anakwambia mali yako ni ile ulioila ukaimaliza, na nguo yako ni ile ulioivaa ukaichakaza, lakini kisichokuwa hicho chote ni cha warithi wako. Na pesa akaunti zako zimalize.
Bado mnaelewa tauhidi hii eh? Nasema hapa nitakaa kidogo kwa sababu mnagombana gombana huko kugombania riziki, wali wali, ugali ugali. Hawezi mtu akala ugali wa mwenziwe. Hawezi kula ugali wangu Mursalina, hata ufanyeje huyu. Ugali wangu huo full package. Nitaula nitaumaliza vizuri kwa pozi. Na wewe mimi siwezi kula ugali wako. Na wewe wote, hamna mtu anaweza kula riziki ya mwenziwe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yahmilannakum istibta'u rizqi ala an tatlubuhu fi ma'siyatillah, usiwafanye kule kupatikana riziki kwa ugumu ikaja kuitafuta riziki kwa maasi. Tunarudi pale pale. Kuna watu leo kwa sababu riziki kupatikana ni kwa ugumu kidogo, basi anapurukanika anachokifanya, hata anaweza hata kuua mtu ili apate riziki. Usifanye hivyo. Riziki yako ipo, ipo tu, itakuja labda kwa kuchelewa, lakini lazima ikufikie, lazima ikufikie, lazima uipate, ndio mambo yatakuwa mazuri, ndio ufe. Na kama imegoma ishamalizika, ndio wale mnapokwenda hospitali unamkuta mtu kaekewa ubwabwa, uji, vitu tele, na pale ndio anapoanza kuleta oda za ajabu. Haya, sasa leo mtoli umekushinda, kesho nini? Samaki. Akija samaki, nikipata kinjiwa hichi kidogo afadhali. Kila kinachokuja yeye sicho, hakuna chake hata kimoja pale. Mwisho inna lillahi. Miaka 100 hajawahi kula njiwa, anamkumbuka njiwa leo hospitali. Sasa njiwa ana nyama gani? Mkiona hivyo mjue huyu anakufa huyu. Mkiona hivyo mtu anatamani njiwa, mjue tena shughuli ishaisha. Baba, mimi nikipata kinjiwa kile cheupe cheupe, habari imekwisha. Jamani tuandaeni huko. Mzee katamani njiwa. Sasa njiwa unamla nini? Paja, kifua au kitu gani? Mifupa wewe tu. Hapa nimesema nikae kidogo eh. Hakuna awezaye kuzuia au kula riziki ya mwingine. Riziki yako utakula mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, maluka ma akaltahu wa afnaita wa thiyabuka ma albastahu wa ablaita. Mali yako ni ile ulioila ukaimaliza, na nguo zako ni zile ulizovaa ukazichakaza. Lakini kisichokuwa hicho chochote ujue hicho ni cha wenyewe. Wanakuja siku, na kama hujawaandaa watakuja kugombana tu, lakini kama umewaandaa watakuja kugawana vizuri mali yako. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Mwenyezi Mungu ametuandikia mirathi katika mafungu 6. Mafungu mangapi? 6 yaliyokamilika, na warithi ni 17. 10 wanaume, 7 wanawake. Jiandaeni, naenda kurithiwa eh? Wewe bwana ushapanga mipango yako nini? Ndo mirathi. Lakini naona umechomoka. Tumeelewana eh? Mirathi haya. Ehe. Innal ladhina ta'buduna min duni llahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu, na mfurahisheni kwa ibada, washkuruhu, na mumshukuru, washkuru la, na mshukuru. Shukurani hapa Mwenyezi Mungu anatuamrisha kule waabuduhu wattaqu, hapa waabuduhu washkuruhu. Mnaona Qur'ani inapokuja eh? Al-ibada ma'a taqwa wal ibada ma'a shukri. Leo katika vitu vya ajabu kabisa tulivyovikopi sijui kutoka katika utamaduni gani, hatuna shukurani. Hatujishukuru sisi wenyewe, hatuwashukuru wenzetu na kadhalika, hatumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ulimwengu wa leo kusema fulani kanifanyia jambo husemi, mtihani mkubwa. Mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema washukra au washukuru ahsanu ma raaitu Multamisan muhawalatan inda Allahi wan nasi. Sasa hakuna jambo zuri zaidi ya mtu kumshukuru Mola wake au mtu kumshukuru mwenziwe. Hicho ndo kitu chenye kuleta alaka na mahusiano mema. Leo shukrani hatuna. Ukae hata siku moja ukasikia watu mtu anamtaja baba yake kwa mazuri aliyomfanyia. Yeye siku zote anatafuta mabaya tu aliyofanyiwa na mzee wake. Leo katika watu wasiopata nafasi ya kushukuriwa kama walimu ndio usiseme. Kila watu sisi wote tumesomeshwa, lakini nani siku moja akasema ngoja leo nitengeneze japo dokumenti ndogo tu kuhusiana na mwalimu wangu alionifundisha hisabati. Nilikuwa sijui kama moja jumlisha moja ni mbili. Huenda majina ya walimu waliotusomesha tushayasahau. Nilisomeshwa na mwalimu fulani fulani na hata alipo upajui. Shukuru. Basi mpaka majumbani yetu. Hauwezi ukasikia mtu mke anamshukuru mumewe, mume anamshukuru mke. Ni kutafutiana yale matatizo tu. Tumekuwa kama nzi. Tumekuwa sharru nasi man biuyubi nasi mushtaghilun mithlu dhubabi yurai mawdhi al-ilal. Sasa sharru nasi, mtu mbaya, man ni yule ambaye biuyubi nasi mushtaghilun, yeye siku zote anatafuta aibu za watu tu. Huyu ndo mtu muovu. Kila siku akiamka hatafuti mema na mazuri ya watu, anatafuta mabaya aliyofanyiwa na watu. Anasema huyu mithlu dhubabi, sawa sawa na nzi, yurai maudhi al-ilal, siku zote anatafuta vidonda. Huyu nani? Ni nzi. Nzi ndio siku zote akiamka kidonda kiko wapi, vimavimavi viko wapi, vishuzi shuzi hivi, ndio anatulia. Lakini kwenye uturi humuoni. Tugeuke tuwe nyuki sasa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na siku zote alhurru man, sasa muungwana ni yule ambaye kwamba yantami, anajinasibisha na wema mdogo aliofanyiwa na watu. Kitu kidogo alichokufanyia mtu basi kitaje hicho hicho, yale makubwa yote yake. Mmoja katika mitume salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipita na watu wake katika kijalala. Jalala mnalijua? Jalala mnalijua? Wakakuta kuna mzoga wa mbuzi aliyokufa muda mrefu, natina, ananuka, nzi wanamfatafata na kesha oza. Na kama unavyojua nyama ikioza inakuwa rangi gani? Nyeusi. Basi kila mtu alishika pua, mweusi kaoza. Kila mmoja alichukua namna yake katika ubaya wa hali ya yule mdudu. Yule mtume akasema, ma ahsana sawad, ma ahsana bayadha asnani. Sasa uzuri ulioje wa weupe wa meno yake, uzuri ulioje wa weupe. Wao wameangalia vyeusi vyeusi na vya kunukanuka, yule mtume kaangalia meno ya yule mbuzi. Ushawahi kumwona mbuzi kaoza mpaka meno yanabaki rangi gani? Sasa meno yake meupe. Watu la haula wala quwata illa billah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Iyaka waabuduhu washkuruhu, muabuduni Mwenyezi Mungu na mumshukuru. Mawaidha kubwa makubwa kabisa Mungu anatupa. Nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu na mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukuru, ifike pahala umtizame Mwenyezi Mungu. Hichi alichonifanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiki na hiki na hiki, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu nashukuru, nakushukuru ya Rabbi. Usiangalie yale mitihani tu wakati wote. Alikutwa mtu pia aumwa, amepiga stroke, kila kitu, kila kaachiwa ulimi tu. Watu wamekuja wanasema anaumwa, sio? Akaambia mimi mzima. Kani sasa sinapata kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naweza kusoma Qur'ani. Nikitaka kusema alhamdulillah nasema.
Kasahau vyote viungo alivyovikosa, anakumbuka kiungo hichi kimoja cha ulimi. Kwa hiyo kweli unaumwa, kweli huna kazi, kweli una hiki na hiki, lakini kipo ambacho Mungu akupa tena saa nyingine mwingine hajampa wewe, unacho hicho. Kitizame hicho, kitizame. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa a'la minkum fa inna dhalika ajdaru an la tahqiru ni'matallahi allati an'amaha alaykum. Watizameni waliokuwa chini yenu katika neema, na kamwe msigeuze macho yenu mkatizama waliokuwa juu. Usimtizame wa juu, mtizame wa chini yako. Wewe una kanzu mbili, mwenzio ana moja, mtizame huyo. Mtizame yule. Msiwatizame wa juu. Mkiwa na desturi hiyo itawapelekea haraka sana na kukuhakikisheni kutodharau neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye itamshukuru. Nimeona hichi nikijazie pia Washukuru lahu ilaihi turjaun, na mshukuruni na kwake mtarudishwa. Jana tuligusa kwamba hakuna atakayeondoka hapa kwa kutaka mwenyewe, ila lazima ataondoka kwa kurudishwa. Kila ikija safari ya kule ni turjauna, tuiduna, ni kwamba kuondoka utake usi utake utaondoka. Kisha Mtume akaambiwa yukadhibuka faqad wa in tukadhibu, mkimkadhibisha huyu nyie sio wa kwanza. Faqad kadhaba umamun min qablikum, hakika walikadhibisha watu kabla yenu. Wama ala rasuli illa albalaghu mubin, na hakuna jukumu la mtume isipokuwa ufikishaji wa wazi. Kisha akawaelekeza, awalam yarau kaifa yubdiu Allahu alkhalqa thumma yu'iduhu inna dhalika ala Allahi yasirun qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada alkhalq thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha' wa ilayhi tuqlabun. Sawa, anawaambia hawaoni namna Mwenyezi Mungu alivyolianza umbile, ndio kaifa yubdiu Allahu al-khalqa, namna Mwenyezi Mungu alivyoanza umbile, thumma yuiduhu, kisha atalirudisha tena baada ya kuwa ameliondosha. Sawa, Mwenyezi Mungu ameanza kutuumba na kuumba kila kitu, kisha atakiondosha kila unachokiona. Kullu ma alaiha, kullu man alaiha, yani kila unachokiona, kila unachokiona na ambacho hujakiona, siku moja tu akitokuwepo. Kama mtu unamuona leo, kesho atakuwepo. Ndio msiba huo. Kama jumba hili leo unaliona, kesho alitokuwepo. Kullu man alaiha fan. Na akijenga tena kile kile alichokivunja, sio kinafanana na kile. Tumesema hapa siku moja, kama sisi binadamu ataturudisha na kila kitu, mpaka zile nywele zako ulizozinyoa zote, kama kwa bitebo au kuna kinyozi wako, kuanzia zile za siku ya kwanza zinarudi zile zile. Zile zinaitwa hakika. Mwanadamu akizaliwa anakuja na nywele za singa zile. Zile Kiarabu zinaitwa nini? Aqiqatun. Aqiqa. Waswahili wanaziita hakika. Ya, hakika kwa aini. Na ndio maana sunna unatakiwa zetu tufanyaje? Mtoto akizaliwa baada ya siku 7 zinyolewe zile. Kunyolewa zile nywele ndio kunaitwa kufanyaje? Hakika. Na kuchinjiwa mnyama. Kama mtoto wa kiume wanyama wawili, kama mtoto wa kike mmoja. Tukio hilo linaitwa nini? Hakika, sio hakika. Watu wengi kwa kubadilisha mambo wanajua hakika ni dua inayosomwa ya mtoto mdogo aliyokufa kabla kubalege, na mtu mzima anasomewa hitima. Yaani wao wamekabilisha baina ya hitima na nimesikia mtu mmoja juzi anamwambia hapo, bwana vipi umeoa? Ah, sijaoa. Jitahidi ikifa tutakusomea hakika si. Allahumma salli. Lakini nzuri inatisha tisha hivi kidogo. Unaonaje hivi, unataka kusomewa hitima au kusomewa hakika ukifa mzee?
Hakika kwa aini. Khalas, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mpaka zile zitarudi. Sasa utajijua mwenyewe. Sasa piga hesabu, unafufuka na nywele zile za siku ya kwanza za maeneo yote, sijui kama utaonekana.
Sallu ala nabi.
Nywele zote zitarudi mpaka hizi banana, kizungu zinaitwaje? Fingerprint. Bala qadirina ala an nusawia banana. Mungu atarudisha hizi hizi kama tulivyosema siku moja hapa, sijui wapi, zitarudi. Hata wale waliokuja na macho kisha wakafa vipofu, yanarudi macho yao. Walikuja na viungo kamili kisha wakapata ajali vikakatika katika au sukari, vitarudi. Yaani kuja na miguu yako safi, ili ukachezee ima neema au ukachezee adhabu. Kisije kikaja uliotumika ni wewe, mbona upewe mguu mwingine? Ndio maana, ndio hikma yake. Hutopewa mguu mwingine kwa sababu mguu huo sio uliokwenda msikitini, upewe ule ule. Aljazau min jinsi al-amal, ndio uadilifu. Sasa Mwenyezi Mungu uadilifu wake ndio huo. Haya, kwa hiyo awalam yarau, hii hapa manake waangalie namna Mwenyezi Mungu alivyoanza umbile kisha akarudisha baada ya kuliondosha. Inna dhalika ala Allahi yasir, msijishughulishe jambo hilo kwa Mungu ni jepesi kabisa, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an, atumii nyundo. Yeye akitaka jambo an yakula lahu kun fayakun. Ndio watu wa tauhidi wakaifikiria hii kun fayakun, wakaandika na vitabu kun. Kuna somo la kun fayakun. Ingawa mnaingia huko katika malibrary mnaweza kuona kitu kitabu kina volume 300 inasomwa kun iwa likawa. Ndio wale wazee wetu sisi wakaja na ule ubeti ule Nastafhimul kafan sirri ittisali binun la tadhkuri sirrain la inda man yahfadhu. Kiitikio chake Allahu Allahu Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala Taha al-Habib al-Masud dhakir bi al-bastaya bashaiba isjawagan washilla bi sauti fi daril kadar wal mihan. Allahu Allahu Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala Taha al-Habib al-Mas. Tumepewa hayo mambo. Allah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inna dhalika ala Allahi yasir. Tufungeni darasa yetu leo. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hilo kwa Mungu ni jepesi. Hivi vituo vya Qur'ani, hata wasomaji katika ilmu alqiraat wanakwambia mara nyingi usipende kuishia katika kituo kigumu kigumu, unaishia katika kituo kinazungumzia moto, usiishie hapo, sawa? Kwa sababu tutakuja kuanzia tena tukiwa hai, tuseme ni inshallah, tukiwa hai mwakani tutaanzia kulsiru fil ardh. Kwa inna dhalika ala Allahi, tunafanya tafaul. Kuna kitu kinaitwa feli, Kiswahili wanaita feli. Tafaul ni kumuomba Mungu kwa vitendo, kumuomba Mwenyezi Mungu, na yapo katika sheria. Kwa mfano hiyo hakika, yule mbuzi tunaambiwa tumle nyama ile na nini na kitu kitamu, sio lazima asali. Kuna manchi mengine hayana asali, sio lazima aliwe yule nyama na kitu kitamu, na asivunjwe mifupa yake, labda katika mafasil joints, usimvunje hapa. Kama unataka kumvunja mvunje humu, au Sawa sawa. Ina maana gani? Wanakwambia hiyo ndio feli. Kwa Kiarabu inaitwa tafaul. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo, mwana huyu tulomchinjia mnyama huyu, Mwenyezi Mungu pamoja na maisha yake kuwa magumu magumu, yafanye matamu matamu, kwa sababu maisha ya mwanadamu sehemu kubwa ni matatizo ukilinganisha na yale mepesi yake. Lakini kwa nini hatuvunji mifupa yake? Kwamba mwana huyu katika umri wake uliomkadiria kuishi hapa ulimwenguni, Mwenyezi Mungu usije huyu ukamtia katika jaribio la kuvunjika kwa ajali, kwa kuanguka, au asiwe mwenye kuvunjikiwa na kukatika mambo yake. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Tafaul. Na wazee wetu waliishi na maisha ya tafaul kwa muda mrefu sana. Ndio hata leo waliobaki wale wachache, unaweza ukaingia hivi ukamkuta kikuta kiatu kifa anafaa kigeuze hichi. Sasa kwa nini kigeuze? Tafaul, yasije akageuka mambo yetu ikawa kichwa chini miguu juu. Majumbani unafika katika mlango pale unakuta viatu vimekaa. Mimi tangu nilivyoambiwa tangu mdogo mpaka leo sijaacha, nitakibeba tena, naudhika fungua nini. Lakini kwa sababu nyie watu wa sasa ndio nini naitwaje, watu wapya, kila kitu kwa nini, lete aya, lete hadithi. Hii aya lete hadithi, rafiki yangu, huo msafu ngwa upakazi sana. Kuna vitu vinaitwa hadisiyat, kuna vitu vinaitwa aulawiyat, kuna vitu vinaitwa al-mujarrabat, kuna vitu vinaitwa al-mahsusat. Soma, unachelewesha. Soma tu kila kitu, hamna. Wewe umekaa duniani miaka mingapi? Hamna. Kuna baadhi ya vitu watu wanavijua na vinaitwa kwa sababu ya tajriba tu. Tajriba. Haujasoma katika Qur'ani habari ya Musa Samiri? Umemsoma Musa Samiriyu? Musa Samiriyu ni mtu aliyekuja kuwapoteza Banu Israili wakati Musa alayhi salam amekwenda miqat. Karudi huko amekuta watu wanaabudu kindama kile. Kakitengeneza nani? Hivi hamjasoma habari hizo? Yule katengenezwa na nani yule ndama alioabudiwa na mtu mmoja anaitwa Musa Samiri. Kisa yule alimuona Jibril wakati anakuja kwa Musa alayhi salam na farasi wake. Yule farasi akikanyaga sehemu yenye majani yanang'oka, lakini akikanyaga sehemu isiyokuwa na majani yanaota. Hii mipango gani hii? Musa Samiri, yani kwenye kipori yule farasi akipa majani yanaondoka, lakini akikanyaga sehemu kame majani yana. Akasema hapa kuna jambo, akafanya tajriba. Wazungu mnaita experiment. Mnafikiri experiment imeanzishwa huko katika maabara zenu? Hapa katika habari ya Musa Samiri, akachukua mchanga wa huku na wa huku kuchanganya, kimetoka king'ombe kile. Wa. Akaambia hadha ilahukum, huyu ndio mungu wenu, wa ilahu Musa, na ndio Mungu wa Musa huyu. Musa karudi kakuta watu wanamwabudu yule. Uko wapi baba wewe?
Sallu ala nabi.
Tajriba. Kafanya nini? Sio huyu mzungu wako, si bishop nani? Samiri, Musa Samiri ndo kafanya tajriba, experiment kafanya. Kachukua mchanga wa pale panapongoka na pale panapo, akauchanganya changanya, kimetoka kigombe. Aya hiyo ipo kwenye Qurani. Ipo hiyo aya. Tajriba. Na wewe nenda kachanganye kofia na chupi, itatoka nini hapo?
Sallu ala nabi.
Tajriba. Jamani, leo tunafunga darasa yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mtu mmoja kauliza kwa nini mnafunga darasa mwezi 27? Msimfanye mpaka mwezi 29 au 30 kabisa. Nikaambia mimi ni mtoto wa itikadi. Mimi walionifundisha nimewaona wakifunga darasa ya tafsiri mwezi, siwezi nami kuwapetuka na kwenda nao hivyo hivyo. Lakini pia walipoulizwa, walijibu kwamba Tunatoa hizi siku mbili au tatu zobaki ili watu wakatafute sikukuu. Umemsikia Sheikh Muhammad Ayub asema ili watu wakatafute sikukuu, wapate fitri, wapate. Na mimi najibu hivyo hivyo, nendeni mkatafute nini hilo pashi nini pashkuna bado. Sasa tunatoa nafasi tena mkayanunue. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo inshallah leo ni siku yetu. Imebaki hapa vitu vitatu. Cha kwanza huwa tuna kawaida tunasoma kasida moja ya Samai moja tu, alafu cha pili tunafanya dua ya ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na ya mwisho tunafanya dua kujifanyia sisi ili Mwenyezi Mungu atukubalie uradi wetu huu. Tumefanya kazi kubwa katika Ramadhani, si haba. Tumefanya kazi kubwa, tumejipinda kwa kiasi chetu, kwa madhaifu yetu, lakini tumejitahidi mpaka leo tarehe 27 tumefunga, lakini sikufunga tu, tumesimama usiku, tumehudhuria majalisul khair kama hivi, tumependana, tumejuana. Kuna watu wengi mimi nashukuru alhamdulillah, darasa hii ya mwaka huu kama zilivyokuwa zingine nimewajua hapa, naambia mimi unijui, mimi unijui. Kuna wengine cha ajabu nilikuwa nawajua lakini sijui majina yao. Kuna wengine nilikuwa nawajua majina yao sijui wanapokaa. Binafsi yangu mzee wangu mzee Athmani Kikeke maskini namuona kila siku, baba yule pale mmoja anasimama sasa. Naam, mzee Athmani Kikeke yule babake Salum Kikeke ameniambia jambo mpaka limenishangaza. Anasema mimi kila mwaka nikimuona hapa najua anakaa Mikumi au anakaa Kigogo, kumbe anakaa Mbeya.
Sallu ala nabi.
Mzee Athmani anakaa Mbeya. Kila nikimuona hapa najua anakaa labda Mikumi au Mapipa. Anakaa lakini anahama Ramadhani zote, anahamia Dar es Salaam. Kanambia kwa sababu ya darasa hili tu.
Allah alidumishe inshallah.
Kutoka Mbeya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yaani ningekuwa na mimi mtu wa kutoa zile nini zile, yani na mimi ningetoa certificate kumpa mzee Athmani. Namuona sana. Najua kuna wengine hawataki kusema wanatoka wapi, lakini na hakika kuna watu wanatoka Simiyu wako na anakwambia tunafuata darasa. Kwa hiyo tumejuana, tumekuwa karibu kwa kipindi kirefu, sio jambo dogo, jambo kubwa sana. Wa alaikum salam. Umeoteshwa ndoto? Masha. Basi nitakusomea. Anasema jana kalala msikiti wa Mtoro, ikamjia ndoto kwamba nimemshika kichwa chake na msomea Tukurusiwi. Au unanisomea mie? Unanisomea au nakusomea? Nitakusomea inshallah. Mapenzi ya Allah. Inatokea hiyo eh? Alhamdulillah rabbil alamin. Omari anasema kaota jana ananipa milioni. Alhamdulillah. Leo nitaondoka na hela. Kiufupi Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kakaangu Sheikh Hassan Suba anatoka Tanga. Huyu hapa. Simama kidogo Sheikh Hassan. Anatoka Tanga, anasema kila siku na kuona katika TV tu, lakini kasema mwaka huu na mimi nitahudhuria mwanzo mwisho. Anatoka Tanga. Karibuni sana. Kwa tumechuma vitu, au sio? Tumechuma vitu vingi. Sana nakumbuka. Nitakumbuka nje. Maana leo tena ndio. Alafu kuna mtu alinipa karatasi hapa sijasoma. Hivi ni ipi ile? Ndio hii vile. Nilipewa karatasi hapa, Allahu Akbar. Nimeiweka, nitaitafuta, nitaipata. Sasa tusomeni ya kasida moja. Si utasoma peke yako au? Na kina Hamza. Basi wewe amia kule basi. Hii ndio walivyokuwa wakifanya wenyewe wazee. Tusoma kasida moja ya Samai, watu wachache tu. Maiki. Kisha baada ya hapo Soma Ikhlasi kama kawaida, tutawapelekea mashekhe na wazee wetu, kisha tutasoma dua nyingine yetu sisi wenyewe, tutaagana. Mungu akijalia tukutanishe tena mwakani. Haya Omari, haya.